Shalom shalom wapendwa katika Bwana. Naitwa Bishop GRA-US na kuna mtu alikuwa ananiuliza unafanyaje ili uweze kurekodi. Unafanyaje ili nyimbo zako huwa unazitungaje, huwa unafanyaje? Mimi nafikiri ni leo nina majibu ya kukupa na nimejisikia tu nifanye hivyo japo sio kawaida yangu. Nipo studio kama mnavyoona na tayari nimeshamaliza kusample beat ambayo tayari nimeshamaliza kusample ambayo inafanya kama hivi. Ili beat nimelisample lakini sijajua naimbia nini. In short ndivyo ninavyofanya mimi. Usijaribu kufanya hivi kama una experience kubwa na kama una neema ya Mungu, na itakukost mara nyingi, itakukost, japo mimi mara nyingi huwa nafanya hivyo. Sasa beat ndo kama hilo linapiga like this. So nataka nilihamishe beat langu niliweke kwenye Cubase ili niweze kuanza kazi ya kurekodi. So tunafanya kama hivi, niweke kamera yangu mbali kidogo, alafu nianze yani nimesha export beat. Kwa hapa kilichobaki ni mimi tu kufungua Cubase like this. Kama unavyoona Cubase ndio hii hapa imeanza kufunguka. Ili niweze kuweka beat yangu mimi kama mimi, niweze kuweka beat mimi kama mimi ili niweze, okay, limefunguka. Mimi kama mimi na project yangu ambayo tayari nimeshaiweka kwa ajili ya kuweka, yani nikifungua sio kwamba nimeweka plugins tayari au nimeweka effect tayari, hapana. Sijaweka effect yoyote, lakini nimeshaiweka tu ili nirahisishie nisiwe tena nafungua track na nini. Wow. Sasa nimerekodia, nimefanya makosa, nimerekodia, sorry.
Nina enjoy.
Okay, ni wimbo wa mtu, ni wimbo wa mtu, sorry. Kama hivyo project yangu tayari nimeshaiweka kwa hapa, kilichobaki naenda nichukue ile biti. Nachukua ile biti yangu iko wapi? Niliweka kali 90. Kwa nakuja naiweka pale. Tayari nimeshaliweka. Kwa hiyo hapa nakuja kwenye tempo, naweka tempo 90 kwa sababu ndo nilipigia tempo 90. Biti letu ndo hilo.